I'm so sorry that I'm not in a position to be the Nyako you guys discovered because of the circumstances. Yeah, guys, I had to move out of my place. It is something that I knew. That is why I went for holiday first in Kenya. My ex, Baba Yasara, already updated me the consequences of moving out and what I was going to go through, because yeye pia he went through the same things I'm going through now with his family.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Paka ikabidi wani nini? Wani inafanywaje? Hebu semeni hiyo word. Unafanywa usizae tena. Inasemwaje? Hebu semeni vile nilifanywa. Mi siwezi zaa tena. Yeah, sterilized. Yeah, I was sterilized. Hey, nilikuwa nikinusa tu sperm mimba. Nikinusa sperm mimba. Nikinusa sperm, ilifika wakati, and then most of them used to end up in complications. Complications, abortions, complications, abortions. It was too much. Kuna time I almost passed on. Wakaona tu wani sterilize. I cannot have kids anymore. Yeah, siwezi zaa tena. And it's good like that because we guys, I almost died. Ulikuwa unapatia German men. Kingson, nilikuwa napatia babako. Nilikuwa napatia babako. Babako si anapenda kudinyana. Nilikuwa kidogo hapo. Najua jana mli spoil. But every day is a new day. Ebu mni spoil kabla nini? Before we step to December. Mtume hapo tusuana tutano hivi. Ya kunisalimia, ya kubrush meno before I take shower and dress up. And hit the road. Chezeni hata na suana tano tu. Najua jana mlini spoil. Jana si mlini spoil. Focus on the shoes, please. Don't focus on the face. Focus on the shoes. Oh, even before TikTok was there. Weka ukiwa Busfararin. You know you have to save the photos first. I don't have those photos. I will save them. I will save the photos alafu niwaweke. Hiyo bag ni ya nini? Michael Kors. Zile enzi za Michael Kors. Eh? And that is original leather jacket from Esprit. Aki, mi nilianza kukimbizana na maisha kitambo.
Na imagine easy days utavaa hivi utembe streets za Europe na hakuna mtu atakusalimia. Nyege zako utarudisha nyumbani. Na ndio nasikiaga mnaambia watu nitafutie mzungu, nikutolee wapi? Sisi hapa tuna freeze na He, mi afadhali guys, kama uko tu na mwanaume anakupiga vitu vizuri, kaa na yeye. Ndio muhimu. Unatolewa hiyo taki, unatulia. Hii story ati nimepata mzungu sijui, hizo ziliisha na wakati. Ati I'm married to a white man. Nowadays a black woman can do better. Lazima upush na mzungu, basi ni shauri yako, hiyo ni akili yako, but I think we black people, we can do better without indulging ourselves with white people. Anyway, white person is going to make your life easier when you are in Europe. Example, ukiingia kwa restaurant utaheshimiwa kidogo juu unatembea na mzungu. Kuna places ukiingia peke yako you will find it hard to be treated well as a black woman, and that is where the white man comes in. Otherwise we are better off without these white people. Maoni yangu. Kama sahii ningekuwa na mzungu, ningesha nini, angeshanieka kwa apartment yake. Yeah, but then again, hauna freedom. Kuna ka freedom unakosanga kama unaishi na mlami. Kuna tu rules hapo, ufai kushuta, ufai kunyamba, ufai kukohoa, 8 o'clock zima taa kwa shelter. Mizungu dondre to kudhi e restaurant to ng'ama uchulo bill ji pod ng'ire. We don't know who is going to settle that bill. To mizungu ai we ura dage shelter. Okadwa wach misungu okadwa. Ama uchukue msungu. Hiyo nisiseme, mutapelekea serikali. Ati Nyako alisema. Mnajua vile unamfunga kwa nini? Pengine uchukue umfanye zuzu. Ukishamfanya zuzu, and then the rules go according to what you say. Unampeleka nini? Unampeleka Ukambani, unamweka kwa nyungu. Unamwambia kaa hapo ndani ya nyungu, hapana kohoa, then you are good. Lakini kabla umweke ndani ya nyungu, my friend, usipomweka kwa nyungu, my friend, huwezi kohoa. Lakini hiyo kuwaweka kwa nyungu pia, ili siku watatoka kwa nyungu, utawapeleka wapi sasa? Guys, wacheni mimi, me I choose myself forward. Hiyo kazi ya kulea mzungu siwezani nayo. Kukutetea Nyako ni ngumu tena sana. Nimesema peleka mzungu Ukambani umuingize ndani ya nyungu, alafu urudi Ujerumani. Shida iko wapi? Unanitetea ukiwa upande gani? Nimekwambia unitetee juu sina mdomo. Na unanitetea kwa lipi wewe? Nikome. Nonsense. Na kupiga story unaniambia unanitetea. Unanitetea kwa lipi? Nimesema wazungu wapelekewe Ukambani waingizwe ndani ya nyungu. Full stop. Swali lingine?
Mnacheka? Wacha tutafute picha ingine. Another photo shoot. European Atieno. Mano European Atieno koro chamo ice cream. The year is 2014. We are .com children. That is my bicycle resting near me. That is my Ferrari. Yes. Yeah, we are eating some ice cream. Na viatu ni Tommy Hilfiger. Yeah, this was 2014 before TikTok. Mnafikiringi hizi shilingi mbili mbili zenu ndio imetufanya tuvae. Eh? The shoes is Tommy Hilfiger. Focus kwa viatu, not on the face. Eh? Mano European Atieno. I want you to, all my photos, I want you to focus on the shoes. Hii picha naye huwa ninapewa nini warning na TikTok. Huwa wanafikiri niko naked. I don't know why. Mnaona, focus on the shoes. Mano Nike 20 ya nango. A pair. Focus on the shoes and the body. Eh? Focus. Me and my Ferrari. Eh? Wacha nitoe hiyo picha kabla nipewe warning. Hao watu wa TikTok na hizo ma warning zao. February before I fell sick. Guten Morgen. Good morning. Guten Morgen, guten Morgen. So guys, enyewe mimi nimekula nini? Nimekula Europe ya kutosha. This was 2014. This was 2017. That was 2017. Huyu ni nani? Huyu naye anafanya nini hapa? Kwa picha zangu. Who be that on my my year teen. Hiyo picha sijui nilitumiwa kwa WhatsApp. Ningewawekea picha mingi mingi. I don't have a lot of pics here. Anyway, that's it. Hakuna picha zingine. Picha zingine hakuna. Maybe I will download more pics for you guys. For my past. I have a lot of pics. A lot. That we as we chopra. Do you talk with Pilot Nyako? Pilot tangu quit maisha yangu, I've never heard of him and I'm not even hoping to hear from him. I don't miss him at all. Zile damage huyo mtu aliniachia hata siwezi kummiss. Nyinyi endeleeni kutafuta wazungu online. Na mjue online dating is very dangerous. It could land you to your graveyard. And if it doesn't land you to your graveyard, a few online dating are successful. Very few. Online dating is very dangerous. Mimi nilikoma.
Pilot was the last on online dating. Na by the way, Pilot nilipewanga na sistangu. Si ati nilimpatanga hivi hivi. Ni sistangu alinipatianga huyo Pilot. So, watu wa online dating, be very careful what you go for online. I know hamtaki kuambiwa the truth, but that is the truth. Online dating is very dangerous. Most of them are just out to use you. Wengine wao are out to spread zile magonjwa wako nazo. Most of them are just con men, guys. Online dating is working for people, but only a very small percentage is successful. Very small percentage. I don't want people to take advantage of me anymore. Wacheni nilee watoto wangu. I agree with you. Yes, it's true. Alirudisha do ya Robin. Yes, he did. He did. Alirudisha. Alirudisha. Robin alimkopeshanga 3,000 euros. Alirudisha at long last. I look like my dad. Yeah, that's my dad. I am a photocopy of my dad. Photocopy. You don't even need DNA. That is my daddy, my daddy, daddy, daddy. The man who took me to school. Mickey. He looks like Michael. Yeah, Michael looks like me. The chin. The chin is for Michael. He looks like my son. Na Michael amechukua mpaka tabia za babangu. 100%. Mi naona anafanana na Michael. Really? He looks like Michael. Na vile Michael wanga handsome. Hapo kama mdomo sana. My dad looks like me, guys. Kila kitu. Mapua, mdomo, everything. I look like my dad. He looks like Mickey. Yeah, okay. Oh, danke schön. Ah, tunafanana kweli kweli. Yes. I am my dad 100%. Mpaka tabia. Mpaka tabia. I will look for a photo of my mom niwaweke. My mom was a very beautiful woman too. Huyu ni Mickey akizeeka. And paste. Fanana na yeye. Yes, I look like my dad. Mambo Nyako, I'm good. Guten Morgen. I thought I had appointment I wanted to go to, lakini nimerealize kumbe appointment ni next week on Monday. Yeah, you and Mickey mnafanana pia. Yeah. Michael looks like me. Michael has taken a lot from my family. A lot. Kitabia. He has a very strong character from my family. Where are you, Nyako? Niko chini ya mti. Niko chini ya mti nangojea watu wa Red Cross wanipatie karuma nilale. Wow, Sikanyi, my first swan. Thank you. Thank you so much. Akinyi watu. Yaani mmesota. Ni tarehe 29. Jana mlini spoil. Thank you so much for spoiling me yesterday. Sikanyi, Sikanyi, good morning. Yawa. Sikanyi, you make my day always. Thank you. Thank you for loving me. Ni watu. Birthday iliendaje? Birthday iliendaje? Mlikuwa birthday?
Sikanyi, guten Morgen. Dankeschön. Nyinyi wajinga. Mm? Eh, ninalia. I'm crying. Wewe Lizi Mweni, wacha uongo. Stop lying. Na ujue before I bring maswali hapa nishafanya research. Sawa? Usikuja hapa kunichezea akili. Mm? Mi najua watu hawakunusa 1 million hiyo tu. Na tuendelee na stori zetu, hainihusu. Hainihusu. Uko na eka. Ningeongea mingi lakini naogopa. Sina lawyer. Hmm? Sina lawyer. Ati focus. Aya, aulia. Ii, TikTok. Yaani TikTok Kenya. Hii TikTok Kenya sijui inachukua mwelekeo gani. Ei yawa. Nyi watu tunaelekea wapi na hii TikTok yetu? Sasa mulikazana kuuza kuma ya mutu, muchukue nyota na mukachukua nyota ya mavi, nyota ya kinembe, nyota imeenda imegeuka kinembe, kinembe. Na ndio mjifunze, muache kuanika vinembe za wanawake wakongwe. Sasa mlida, hey, nyota wewe nyota, nikikukamata wewe. Hey. Hata mimi jana nilikuwa birthday girl. Yes. Even me yesterday I was celebrated. Tuko tu ligi moja. Ati nina hamu. Hey. Hey. Maiye. Umwaka e. Umwaka e. Umwaka e. Umwaka e. Hiyo ni after Kinembe ilipigwa nini video. Naona watu wakidance. Umwaka e. Hii nikajua tu wololo wololo kinembe yangu. Kinembe when the year started, mtu alituwekea video hii mwaka hii, hii mwaka hii. Nikajua bas, my kinembe gone, gone with the wind. And before hey, awara. Sini life. Sini life, sini life. Na by the way, siku hizi sasa sisikii mking'ang'ania upresidency. What happened to hii title ya I want to be the president of TikTok? What happened? Since I dropped the title, nobody's struggling to get the title. Auka pia amesha abandon nini? Auka alifaa kukuwa na event. Auka has cancelled the event. So who are you giving the presidency to, guys? Because title tulishang'oa. Hiyo title mnapatia nani? Title ya presidency mnapatia nani? Msijifanye hamnisikii. I don't hear of that title anymore. I don't hear anybody aking'ang'ania, "I want to be the president of TikTok. I want to be." Since I dropped that title, why are you not struggling to get it? Hmm? What happened?
To the title of presidency of TikTok? Or it was just beautiful when Nyako had it? Ati una hang. It is just amazing when you hold something and everybody wants it, and when you drop it, nobody wants it. Nyinyi si mtatushinda tabia, nyi watu. Ebu basi mnitafutie title lingine. Ebu mniambie who is the leading content creator on Kenyan TikTok kwa sahi, because me, I stopped downloading content. Who is the leading content creator kwa sasa? Andikeni hapo chini. Streets are dry. Pamela. Guys, I find Pamela's content, let me reserve my comments. Hiyo ndio mtaenda kunianalyze nayo. Let me reserve it. Kuna udem, guys, kuna udem, I think anatoka Ghana or Nigeria, anaitwa Melanin. Have you come across her? Mme come across that lady? Anaitwa Melanin, Melanin something. She's tall, slim na amenyoa nywele. Anafanya video za ngono. Have you come across her? Anafanya video za ngono. Ah, mnamjua. Kenyans are all over. Mko tu all over. Kwa hivyo hakuna content creator sahi on Kenyan TikTok, guys. Na nani aliendanga wapi? Becky. Becky Akinyi. Hey, mi niliingia hii TikTok kama Becky ndio anawaka. With British English. Becky aliendanga wapi? I don't hear Becky anymore. How is she doing? Dubai kendo. Dubai kuma winjo ni ji bang'e chieth ni yawa. Kuma ji chame maharo ni ema Becky nitie. Hey, she must be strong. Kai. Alitoka TikTok. God. Na Mtumba Man. Au ndio watu niliwapatanga wakiwaka hii TikTok. Mtumba Man, Becky, wengine sitawataja. I don't want to rekindle them. Wacha wabaki tu hapo. Alirudi Facebook. Mimi sitarudi Facebook. Mimi instead of kurudi Facebook, afadhali niende YouTube. Like when I'll be moving to my apartment, I think I'm gonna do the content on YouTube. Yeah. Kuarrange apartment yangu, kununua vitu mpya, putting my apartment in order, I'll do the content kwa YouTube. Ndio watu wasiibe hiyo content wapeleke YouTube. Enda tupike YouTube. I think yeah. Nitakuwa nacheza game kwa TikTok. Vinembe ndio content. Daughter of Maths. Kinembe ya mamako. Daughter of Maths. Kinembe ya mamako ndio content yangu.
Hiyo kinembe ya mamako nitairepresent ilitokelezea. Hiyo ndio content yangu guok. Anatuka mimi ni mzazi. I have 3 kids. I have a teenage boy who is having a girlfriend. Mimi ni mzazi ya mutu. Anatukana wazazi. We unatukana ndochi Meru. Sasa she ananiambia I will be the first one to subscribe na niko na YouTube channel tayari, ati I will be the first one to subscribe. So ni YouTube channel inaenda kufunguliwa sahi. Mimi I've already been monetized on YouTube. Nyako. Ati I will be the first one to subscribe. Ni kama ndio naenda kufungua YouTube channel. You will be the first one to subscribe where? Bengeni anasebedo monetized ginene. I am eligible. In fact, my first ginene, my first earning is already showing. Ni vile wacha ninyamaze. Me, I've already been monetized on YouTube. What are you talking about? Na Wakenya wameiba content zangu wakapeleka YouTube yote. Wakenya, unube ubedie. Mko na njama, eh. Njaa ni kitu mbaya. And by the way, YouTube doesn't pay, for your information. YouTube hailipi. Ati YouTube unangoja end month ndio unalipwa. Hizo ndio gani? Anyway, it pays. Yeah, it pays if you are consistent and you have viewers that view that your content. Yeah, but it doesn't pay like TikTok. Huwezi compare YouTube na TikTok. Watu wanalipwa well na YouTube ni watu wako na 1 million followers and they have people watching that shit. Hao ni watu they can live on YouTube for the rest of their life. People like, I know somebody who has bought property with YouTube. People like Pickmill. Mnajua Pickmill? This Nigerian lady. She made it huge with YouTube. Na kuna ule alichomeka. What's her name? She's also on TikTok. Kuna huyu alichomeka, sijui anaitwaje. Those are people living on YouTube. Huh? Cora did not buy apartment with YouTube. Cora bought apartment with Facebook. Facebook, yeah. But hata TikTok unaweza nunua nayo apartment ukiwa, if you are focused. Yeah, if you are focused, you can do something really good with TikTok. All social media, kila mtu akona nyota fulani. Kuna wale nyota yao iko Facebook, kuna wale nyota yao iko Instagram, kuna wale nyota yao iko TikTok, kuna wale hivyo hivyo. Me, I left Facebook without a dime. I left Facebook without a cent and I downloaded most of my content on Facebook. Ni vile nilideactivate hiyo account. Si watu wangeiba hiyo content. Si watu wange enrich themselves na content zangu za Facebook. Ni vile nilikuwa swift na nikaenda nika deactivate hiyo account. So all my videos wako ziko kwa hiyo Facebook account. Content zangu kalikali ziko Facebook. And I left Facebook without a dime.
Because of why? Jealousy. Facebook nilikuwa naripotiwa account, account inakuwa frozen. Mark Zuckerberg ananipatia strike. You are not earning this month. Hey, Facebook si nimeona maajabu. Mimi what I'm happy about TikTok, yani hauwezi daka lion mtu akirushiwa. Huwezi daka, saa zile lion anafanyanga vroom, hauwezi daka. Yani mtu akirusha amerusha. That is the good thing about TikTok. Mchawi anaangalia animals zikiruka anashindwa, gai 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 gai. Hizi animals nitazishika aje? Hizi animals are roaring. Mchawi anashindwa, ai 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 ai. Yani hii method ya TikTok ya kurusha vitu kwa hewa ndio is the best. Hakuna mtu anaweza kukuzuia. Yani mtu akiamua kukuspoil, anakuja anaspoil hewa, anaspoil, anaenda ana deactivate account, hakuna mali utamget. Facebook. Omera Facebook gima neno Facebook, Facebook, Facebook. Ni watu ningekuwa millionaire Facebook, but the forces of darkness walisema haukuli. Haukuli hapa Facebook na sikukula. Sikukula. Lakini Mungu aliniambia, my daughter, don't worry, cross over. I have kept something good for you. Cross over. Go to TikTok. I will show you what I can. Hey, TikTok. TikTok. Ah, TikTok sihami hawa. Sio leo wala kesho. TikTok si banduki. TikTok kaniosha, kanitolea kutu. TikTok, TikTok, gima neno gi TikTok, TikTok. Mimi sihami TikTok. Hata mfanye nini? TikTok si banduki. Wacheni nipike chai nikunywe. Ura tedi chai ya maji. Aya. Nyi watu bado mko tu, si mnanipenda? Hamuoni sura, mnasikia tu sauti na mko tu. You guys, you love me. I love you back. I love you back. I love you back. What are you? Napika chai. Nyi watu, kama sio hii nini, hii culture yenu ya kunifuatilia my private life, Kungekuwa tu na story mob, lakini mlifunga hiyo mlango ya mimi kuwapigia story. Mpaka nafunguanga live nashindwa sasa tutapiga story gani? Hii mambo yenu ya kufuata maisha yangu privately imenifanya hata nikitaka kuwapigia story, yani I have to think like one million times. It has really disorganized my content. Juu content yangu ilikuwanga ni maisha yangu. Na hivyo ndivyo content imekufa. Content kufa dead. Hatubanduki hapo tuko kwa. Hata mimi sibanduki. You guys, do you know we have just become family? There are people out there wakinifikiria, they think that wananijua, they have met me, yani in their head. They have only seen me on their screen. So I think sahi ndio watu wanarudirudi kuwatch TV. But for the past 1 year, hakuna mtu amewatch TV. TV ilikuwanga ni Nyako. Nyako, Nyako, Nyako. Yani nilifanya watu wa television walipoteza biashara. Because a huge number of people stopped watching television. I've been people's TV the longest. Huyu shosh ni yule favu wetu. What do you mean? That is my grandmother. That is the mother to my mother. Ule alikuwanga anawapigia story hapa kwa TikTok. Na mnajua tulikosana pia na yeye. Tulikosana. Nilimtest. Si, vile unaweza patia mtu pesa kidogo uone vile ata react. The reaction was gigantic. Nyi watu, don't allow nini? Msiallow watu wawapende juu ya do. If it is about the money, just stop. We need genuine love wada. Mimi kama utanipenda juu ya do, kaa tu na hiyo mapenzi yako, staki. Tulikosana, sadly. Yes. Mapenzi ikiegemea mambo ya pesa, wacha tu ikae. Most of your family members will love you because of money. Wacha hiyo pesa hii, ama jifanye hiyo pesa imeisha, hata kama iko. Jifanye tu imeisha. Uone vile. Ama you guys, unajua we have these families where mama anapenda yule ako na pesa the most. Kuna vile mzazi pia ukwanga anabagua watoto. Hebu jifanye hiyo pesa yako imerudi chini kidogo, uone kama bado utapendwa. Mimi naye guys, at this age, if you cannot love me for me, wacha tu ikae. Hakuna kubembelezana. Kama huwezi kunipenda juu ni mimi, love where it is deserved. If your love is not wanted, quit with your love. Mimi hii age nimefika, ni watoto wangu nitawahug. The world is so hard. When they go out in the morning, it is winter, it is cold. Ni watoto nitawahug, niwapatie my warmth, ama ni strangers. Nitawa massage their ego with my little money. I choose myself forward. I choose myself. Hiyo story siwachi. Niwache aje? Mi najiongelelea. How can I stop talking about myself?
Instead of kupatia mtu €200, afadhali nipeleke hiyo pesa ninunue designer shoes. Imeandikwa jina ya mtu sijawahi muona na nivae. €200 ni pesa mingi. Hao wote ni wazungu wangu. Tunafanyanga threesome now. Huku ni wapi? Huko ni mbinguni. Tulienda kusalimia Yesu. Tulienda kusalimia Yesu kidogo. Nyako yawa. Ni watu wa Frankfurt. I'll be in Frankfurt on Sunday. Mningoje hapo. I'll be in Frankfurt Jumapili. Hebu na mnifollow basi kama hamna swan. Nitarudi jioni kucheza game. Is Zimba still breathing? Is Zimba still breathing? Mmeona Zimba ama amelala? Zimba bado ako hai ama nilimzika jana? Jana nilicharaza mutu. Hebu mlete tena ndio mniaibishe. Aki nikimleta leo si atanitukana. Leo nikileta Zimba, Zimba atanimaliza dead, dead or hey, vile mtaacha nicharaze. Hebu nijikute. Mi nilishacheza national anthem huko sirudi. Unless mkini promise Nyako, weka game secretly alafu tumlete hivyo muprepare, hiyo naweza cheza na yeye, lakini hivi hivi nijikute. That man can rain matusi on me. Na vile ananingoja. Hey! That is 1 hour of roasting. Do each game ni 5 minutes. Hey, hapana. Zimba tutamtafuta kama mko na do. Not today. Today hapana. Kumbe Dania alikuwa na kujanga majuu. Yeah, my grandmother alikuja tu mara once. 2015. Alikuja mara once. And she didn't like it. She didn't like the food. Alikuja during summer. The summer was not also very good. Hiyo 2015. She didn't like it generally. Yeah, Zimba tutamtafuta one day, one day. Kama pocket zetu ziko sawa, lakini for now hapana. Mi ninawajua kama mliacha Tizi na kanifanya vile alinifanya na King'ang'i. Hey, I suffered.
Petronila Munyiva. Eh. petronila munyiva@gmail.com. Mnajua huyu ni nani, guys? I have this name in my documents, court documents. I have this email kwa court documents zangu. Mnajua huyu ni nani? We. Ebu mblock, moderator. We. Imagine kuna mtu ana report nini live yangu ati why are they reporting my live? Nimefanya nini? Kwa nini watu wana report live yangu? Nimedu? Ah, nimesoma hiyo email. Ah. Our enemies are not very far from us, guys. Wine. Hiyo si ni picha tu ama? Wacha nitoe hii picha. Wacha nitoe. Nimeitoa. Tumepewa nini? Tumepewa warning. Yeah. Guys, I used to be a train driver. Kwa Kijerumani inaitwa Lokführer. Yeah, I was a small time Lokführer. Sio ya kubeba passengers. Nilikuwa nina arrange trains nazipeleka for mechanic, what? English tematek. Kama train inafaa kuangaliwa na mechanics, ninatoa na wapelekea. Kama inafaa ku nini, kuwekwa maji, kutolewa sewage, mambo kama hayo. Yeah, I did that work for like 6 months before I became a bus driver. Service, genau, service. Yeah. I deleted most of my nini, mapicha nilikuwa nazo hiyo time zilikuwa kwa simu. Hiyo simu iliharibika. Otherwise ningepost more of my pictures as a train driver. Yes. Nimetoka far. Yeah, mimi niliachana na umalaya nikaanza kukuwa serious na maisha. After kumaliza kuuza kuma nikaona sahii watoto wanakuwa wakubwa, wacha nikuwe mtu responsible. How can I get CNA job? So, hizo job ni za state. I don't live in the States. CNA jobs, enda ulize watu kama akina Sialo. I don't live in the United States of America. I live in Germania.
Na CNA job si unaweza fanya hata Kenya, hapo Kenyatta Hospital. Sio lazima upande ndege. I don't know why you Kenyans believe that abroad is everything. Ukiwa tu na opportunity poa and you are focused, guys, you can be a billionaire in Kenya. With your own hands, with your two feet, with your small head. You don't believe in yourself. You carry people's dreams. Do you know how many people had Nyako is earning money on TikTok? Lots of it, and they came to get the same money with zero content. Kazi yao ni kurukaruka kwa malive kugonganisha vichwa, thinking they are going to get the same things Nyako gets. I get what I get because of what I put there. The wisdom I have and how to put it out there. That is what gets paid. Eh? You guys, you don't believe in yourself and you don't believe that you have capability of doing something different with yourself. And that is why you are crumbling to go abroad. You can make it in Kenya. Me, I could not make it in Kenya because I barely finished my high school. Yes, I did finish my high school, but life on the street, I had nothing to hold on back in Kenya. I had zero. So my only way out was to try abroad. And I just mysteriously made it abroad. But guys, if you have something to hold on, you have a stable relationship. One, that is a reason to stay in Kenya. A stable relationship. Let us start from there. You can hold hands together with this man and come up with a plan and start from zero. There are people who start their lives with 1,000 Kenya shillings and still make it big. I don't know why you put your mind where it should not even belong. Sijui. I don't know how I can convince people to first focus where they are before you look somewhere else. Abroad imeharibika. Huku kumeharibika. And Kenya is not broke. Sema wewe ndio uko broke. Kuna watu wako na pesa kwa ground. Not everybody is broke. Msiseme Kenya is broke. Sema wewe ndio uko broke. Hey, mi nikikuja Kenya siwezi lala njaa. Nawaambia for free. Nirudishiwe tu na bagi yangu leo pale Jomo Kenyatta. My friend, siwezi kufa. Siwezi kufa maskini Kenya. Hiyo naye I promise myself. Na hii jina yangu nimetengeneza hapa TikTok. Hey, Atieno Republic. Siwezi kufa njaa. Shelma, unaomba ni kusupport na Taylor yetu tulifunga. Hiyo biashara hatufanyi tena. We have built our mansions in people's hearts na tuko tu sawa. Kwani Nyako bado huwa na support watu yao? Mko na nini? Mko na jokes? Tutaendelea ile siku God atasema tuendelee. Sio lazima tuendelee. We are not competing with anybody.
Anybody who wants that project can take it over and move on from there. Mimi ni sura mbaya kama mamako. Mimi ni sura mbaya kama ya mama yako. Lynn Goldridge, we are looking forward to celebrating you. Prezo wenu wako hapa. Ndio nimeamka. And I don't want to show my face. Sitaki kuonyesha sura yangu. You look in the camera. Just tell yourself in your mind, you are the most beautiful thing in this world. What other people say about you is none of your business. Ukiconcentrate kwa negativity, it will melt you down. Saa zingine wewe na hiyo sura mbaya yako, you are doing so well than the most beautiful thing in this world. Wale mademu kanga flower bed. Wewe na hiyo sura yako ngumu, you have a perfect relationship, life inakuendea mzuri. Mtu asiwahi kukuconvince you are ugly. You are beautiful inside. Yes, and God loves you above everything. Don't let somebody try telling you bullshit. Naonanga watu wakirukaruka hapa ati niko na hii, niko na hii, niko na hii. Uko na nini? Nani alikwambia we are comparing ourselves with you? Nimeona mwingine ako na meno ziko karibu. How will you compare yourself to somebody you've never met? Somebody you met on social media. Na hamna ukoo. Hata airport hamkutani. Hey, you guys. Hii press ya social media itawaua, mimi hainiui, and that is why I am comfortably in shelter, putting on my makeup and still putting on my Tommy Hilfiger and coming live, and it is like I'm living in paradise. Nyinyi mtu bado ameweka hapo akili ati anajikompea na mimi. Unajikompea na mtu anachukua 5 flights back to Kenya. 5 in a year. My year tien. We just finished our trips the other day. And tukajisalimisha kwa ginene, kwa prison ya Wajerumani. Who told you we have lost it? Eh? Sometimes millionaires behave like beggars to know what you will think about them. Omera. And there are some ginene, there are some what? By the way, I've seen some very elderly woman here and I make content na tap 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 the screen. Ebu mumsupport huyo mama. Na dance kwa kamera kama nyako. Mshamuona? She's So well. Hebu kila mtu mind business yake kama ule mwanamke. She's an elderly lady. Mmemwona? They were on Facebook with me and they think nilitukanana nao Facebook and they will carry that beef over to TikTok and they will. My friend, you are not even in my memory that you existed. Leave alone me abusing you and you abusing me. By the way, Nyako does not abuse if you don't abuse. I don't come for people that have never abused me. Mimi the only mwanamke nilimwata kingi hapa for no reason ni mmoja na nilishaongelelea. Hao wengine walinitusi na nikawarudishia. So if you are a delulu from Facebook, you are here thinking you are even in my memory. I'm sorry for you. I am very sorry. Aki mimi niko na njaa watu wangu. Enda ugonge Ruto, atakulisha. Sisi sio gava. Go and knock for Ruto. Ruto atakulisha. Ruto tano tena, tano tena. Ruto yake. Tano tena, Ruto tano tena, Ruto tano. Ruto hakuna mali anaenda. Muamke asubuhi mupige nduru, murudi mujinyonge, hakuna mali Ruto anaenda. Tano tena. Hakuna mali Ruto anaenda. With this kind of mentality mko nayo, Ruto tano tena. Imagine that is the bitter truth. Lakini uchungu, lakini that is the painful truth anyway. Ati hapo sawa. Mimi ninaona vile mna operate TikTok. Afadhali Ruto akae tu. Akae tu. Hakuna haja ya kupiga kelele. Yeah, bora sisi sote tuko gora moja. Yeah. Ama mnaonaje watu yangu? Aki vile tunalia na bado hamjalia. 2032 reloading. 2027 plus 5 years on top 2032. Mpaka vile mbwe venu na vituku vituku tuku tuku tuku. Ruto atatoka hapo kama ako toothless. And it is not my problem. Unajua mimi nilikuwanga nasikia Vision 2030, nasikia ni 19 patupuko. Imagine vile 2030 iko karibu, it is just around the corner. Tunanusa hapa 2027, alafu tunanusa 2030. Mi nilikuwanga nasikia kina Kibaki wakisema Vision 2030. Vision 2030. We will be 80 years old by then. Mbona Nyako uko Na echo. iPad iko ndani ya kuma. Mnacheka. Hii mentality wa Kenya wako nayo, Ruto akae tu. We are not going to get anybody better. It will be worse. Sasa Ruto akae tu. Akule amalize, we get another one, aingie, amalize mpaka panya za State House, tupate ingine mpaka tuzikwe. iPad ni kubwa. Kinembe pia ni kubwa. Inatoshea iPad. Na wako kwa guest yangu wana tufunze forex. Watu wa forex nimeona wakichinjwa. Na ni vijana wadogo wadogo. Wanakula mwili at the moment. Baby girl, come to Dubai. Safari ya pili. Elite, utanilipia? Lindi anasema Interpol haicheki. Lindi ameweka akili yake kwa wazungu na ako Kenya na naongelelea mambo ya Interpol. We hata nikikuuliza Interpol ni nini utanijibu? People who saw white people on television and think they are the best thing that ever happened. See your life. Ati Interpol haichezi. Haichezi na nani? Teresa ananipenda lakini hana connection ya kunifikia. Guza screen ya simu yako utakuwa umenifikia. Guza tu hiyo screen. Sitajibu. In kori kelo no wache ginene, wache Interpol kae. Ni Interpol. Ne, you guys, hebu nendeni. Wacheni nikaoshe kuma. Then I get to my... Mi niliacha kudate, guys. I stopped dating. I love myself. Na vile Waafrika huwa wananiangalia. Kuna Waafrika unirushia macho nasema gai. Mimi siwezi ng'ang'ana na mjulu sasa hii. Kwanza mjulu ya watu wamekula kasava nijikute. Mjulu ni nzito hata kushinda mwili yangu. Hiyo mchezo nimeachia majenzi. Tuoge pamoja. Ndio uchukue kinembe part 2. Hiyo kinembe part 1 haijawatosha. You are looking for part 2.
No, me, I stopped dating. It just doesn't make sense. And then everyone is struggling, guys. Unapata mwanaume ana struggle, we pia una struggle. Yani I'm talking of mtu single. I'm not talking of fresh people ndio wanaingia dating scene. Kwa watu wakongwe kama sisi, mimi nimeona nipumzike. Hiyo barabara. I want to sleep quietly without being touched by nobody in the night. Lokri koni, neg taya. Chuor ng'ato no chikre kuomi, chikre kuomi, otimo gymnastic, gymnastic, oweyi kanyo. Yan aolo owada. An asetieko safari no. Gina wenu. Gen Z, wang'ang'ane na hiyo ujinga. Mtu ananuka, ana sweat juu yako, ana sweat juu yako. Eh? Na mboro inakaa kama mushroom. Anyalo pado ng'ato ma eh. Kwanza muonanga wanaume wengine hapa na imagine huyu sasa akiwa juu yangu anakaaje. Alafu wengine wao wana mati mama yangu. Mama yangu. Hey. Hey. Aho ng'ato go rungu molwar kucho. An mago tabia ma kik yuda. Iyudo nyar ng'ato maber. Odhi okawo kiwete moro ni kiwete nigi pesa. Ng'ato leng're eka wuothi. Ng'ato leng're eka ng'ar nyar ng'ato iseneno kiwete ka chikre kwa kuma. Kuma modhi chulo ni jikute. An gigo ok yuda. Iyudo ng'ato moro marafuok ni be ng'ato koro odichgo kanyo ni idhi miye pesa. Lakini sisi wanawake enyewe si ni life. Kanyo kia kanyo to onding'i, onding'i kende. Onding'i wang'. Backbone inachomeka. Ukitoka kwa hiyo gymnastic, a very serious one. Wiyi ok ti. Iyawo ng'ora, wiyi ok ti. Mi nimetoka kwa hizo ujinga. Wacheni nivae designer. Wako ugosa. Niko kwa matanga. Ne, kik inyiere matanga. Bed mos. Nono to neg simu. How can you watch nyako na uko kwa matanga? Uko na wazimu. Ati niko kwa matanga. Okuriek, gokinyi sani. Asubuhi ya leo unaenda kuzika nani yao? Nyi watu. Those days are gone. Hizo enzi za kupatia mtu mwili yako anarukaruka ni kama anafanya gymnastic. Ebu tujipende. Aiti yudo ng'ato mtu ng'ato rudhi marudhi marudhi ma kinembe koro en terrorized ma ikia kata ni timri nade. Ah, ah. Hizo ujinga hapana. Me, I am a step ahead owada. Nikuje kwa kamera. Kwa kamera pia sikuji leo. Leo nina chill tu na hiyo jacket I lost it in Kenya, Tommy Hilfiger. Nili travel from Kisumu to Nairobi and I forgot it in the aeroplane. Sijui ndio Jambo Jet, sijui ndio jet gani zile. Nika nini? Jacket ikapotea. That's my Tommy Hilfiger jacket.
I bought it very expensive. Lakini ni sawa tu. Si ulikuwa smart. Hey, nilikuanga ni ugonjwa imeniharibu. But still, I think I am gorgeous. For my age, I still look gorgeous. I still look beautiful. Ni vile tu siku hizi niliacha kutengeneza nywele. Niliacha kutengeneza nywele. And I'm aging gracefully. And by the way, my kids have taken over my beauty. Eh? Watoi wangu wame take over my beauty. So mimi bado tu ni mrembo. You see my beauty in my kids. Eh? Don't you see that my kids have taken over my beauty? Amuonagi watoi wangu. Ni vile my daughter hapendi kamera. Sarah is very beautiful. Sarah ako na figa ya kukata na shoka. Mpaka nashindwanga, is this my daughter? Mi unajua all my life I've been figure 11. Figure 11, 1 1. Eh? Uwezi jua kama mimi ni chali ama mimi ni demu. Eh? I have very beautiful kids. I thank God. Niko na watoto wazuri sana. Mungu amenibariki. Hata huwezi jua wamezaliwa na figure 11. Everything flat, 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 flat. Ukiona Robin nayo basketball height. Hey, mpaka nashindwa God. Kwani ulinipatia covenant ya kuzaa watoto wazuri? I have, guys, I have beautiful children. Take it to the bank and keep it there. Or tell me otherwise. Eh? Yaani kinembe ilipigwa dumu na jik ndio ikazaa. Ilipigwa dumu sasa. Tia tia. Ationgeza last born. Mayai ilikuwa frozen. We. Mimi nilikuwa fertile hata nikinusa tu sperm hivi nakuwa nashika mimba. Nilikuwa nikinusa tu sperm hivi na mpaka Wajerumani wakanini ikabidi wani nini? Wani inafanywaje? Hebu semeni hiyo word. Daktari aliniandikia madawa za iron. At least this time niko na nguvu. Nguvu. Nilipewa iron tablet, so I'm good. This time I'm good. Na mnasemanga mimi ni shosho na periods kama kawaida, guys. Bado ninaenda periods kama majenzi hawa. Hizi periods zitaisha lini? Huwa zinanipeleka. Hey. Huwa zinaisha lini hizi periods, guys? At what age? Ukifika how old zina stop? 50 ama 55? 45. Ukifika 45? Uongo. I think ukifika 50 ama 55. I think it, guys, zinaweza ukifika 60. I think hapo kwa 60 kuna kaukweli zina stop. Hey, mi huwa zinanipeleka mbio. We. 50 and above. Okay. 387. Nick, what is 387? Sending hugs. Thank you. Thank you for the hugs. It depends na mtu. It depends with everybody. Kuna wale wanaenda mapema, kuna wale wanamaliza late.
But the funniest thing, mi zangu hazijawahi change. I started mine at 14. Zangu zilianza at 14. Na hazijawahi change. The pattern has remained the same to date. And then zikikuja unajua zinachoma backbone. Unasikia ni kama ni moto. So I'm not in my best looks. Watu wanataka kuniona. I don't look good. I don't look good. I just came live to keep you guys going. You know, there are people, if they don't see me, hawasikiangi vizuri. There are people who keep scrolling, looking for Nyako only. Now, wasiponipata, they just log out. So I came for such people. Yeah, kuna wale watu huwa wakinikosa live. But I'm so sorry that I'm not in a position to be the Nyako you guys discovered because of the circumstances. Yeah, guys, I had to move out of my place. It is something that I knew. That is why I went for holiday first in Kenya. My ex, Baba ya Sarah, already updated me the consequences of moving out and what I was going to go through, because yeye pia he went through the same things I'm going through now with his family before he settled. Sahi ako comfortable. Wanaishi in a nice apartment with the wife and kids. These are challenges that comes up abroad when you move to a bigger city and you are jobless. Germany bado hawaja recognize influencers, so they don't know what category we belong. Hata ukienda kwa landlord mwenye nyumba umwambie mimi ni influencer, they get scared because bado hawaja understand influencer ni nini and is it a job that you can live on, things like that. So history ya kukuwa influencer is not yet updated as a official job in Germany. Bado, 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 bado. So sio job unaweza tafuta nayo nyumba. You cannot just go out there and tell your landlord because you don't have a contract too na TikTok. We don't have contract with TikTok that will show TikTok is gonna pay me this kind of money end of every month. So challenges kama hizo comes with history ya influencing jobs. So yeah, but inshallah I'm gonna get out of this situation and just go back to my feet. We go back to the kitchen. I'm hoping to get apartment without kitchen. Normally Germany, mostly watu upata apartments na jikoni kama hamjui. I am praying to get a completely empty house. Sitaki jikoni ya mtu. I want to put my own kitchen how I want it. Yeah, in a case where I will get a kitchen, sijui itakuwaje, because I am not looking forward to getting an apartment with already kitchen inside. Staki. I prefer doing my own kitchen and how I want it. So tutarudi, content itarudi. Content itarudi, we will get back to our feet. Yeah. I also miss doing the things I love most, dressing up, cooking. Eh? Hapo dressing up ndio nina miss sana. Or taking you through my closet and just doing the normal housework and telling stories. I miss that part. Cleaning. Eh?
Talking to our robot, tunatuma robot anatembea kwa nyumba. We will get back on our feet. It's just a matter of time. But I think the break was good also. We needed it. We needed something to get out of the normal routine. And yeah, at least we have seen the real faces of people when you lose everything and you are just there and you don't know your next move. The best reaction, I've seen it from everybody, and it is a lesson learned anyway. Yeah, and I think we are going to buy a completely new closet. Unajua ile closet nilivunja vunja, I highly doubt kama tunaweza ifunga tena hivyo hivyo. There are things I will sacrifice and just buy new. Yeah, vitu kama closet, jikoni. I think those are things I will have to buy new. The rest niko nazo. I have everything. And I'm praying to get a bigger house. A house that can take everything that I have. And I'm praying to get a you through the steps of what I have done or what I'm up to. It's not necessary. I'm just looking forward to settling and getting my life back. Yeah. I have seen people criticizing me, watu wanafikiri nimeisha. People think I have, yani nimefika end of the road. Watu wananikejeli, watu wananichekelea. Muendelee hivyo hivyo. Muendelee hivyo hivyo guys. Msistop. I've seen a lot of videos making fun of me. What you guys don't know, I put myself in this situation knowingly. It wasn't a surprise. I put myself in this situation knowingly. I'll get back on my feet. Sitawaambia how, sitawaambia. Na mjue hiyo nyumba yangu pia sitawaonyesha. Nitawaonyesha tu corner. I'll set up a beautiful corner for my TikTok bullshit. And life goes on. Tutatengeneza ofisi ya TikTok. And life goes on. Tutatengeneza ofisi ya TikTok. Kwani tunatoka ukoo moja na yeye? Mimi ni compete na mtu kama huyo. And by the way, it is good for people to think that I'm done. It is good. It is good that way. Wacheni tu wafikirie hivyo. Mimi bora si compete na mtu. Bora when I go to bed, I don't think of anybody. It is me, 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 me. You can think of anything. Munaweza kufikiria anything, anything. Hebu niwaweke ngoma kidogo. Wacheni niwaweke ngoma kidogo this morning. Let me put for you. Okay, hawa watu wataniwekea ticket. Just because I am lazy and I don't want to go out.
Niwaweke music in the morning. To get through. You are my sister.
Though I'm missing you, I'll find a way to get through. Living without you, 'cause you were my sister, my strength, and my pride. Only God may know why. Still I will get by.
You guys, see, we've had a beautiful morning.
Sag Hello zu Strawberry Cheesecake.
We have had a beautiful morning.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.